Wapate kumwongozo. Sema amen. Alikwe Masihi. Wale waliokuwa hapa Jumapili iliyopita ni wangapi? Kama ulikuwa hapa, nyosha mkono. Tuna walimu hapa waliokuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuguse kidogo tu, alafu tukimbie hili la leo. Ni pointi tatu peke yake, kisha alafu tukaweze kuwaacha. Pointi tatu peke yake za siku ya leo. Tulisema mapenzi ya Mungu matakatifu ya kiungu yaliyoamriwa toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Katika uumbaji wa kila kitu. Kwa hivyo kuna mpango. Joza shohaha si kwamba unaza uanze gabako. Alikwe basi. Sema amen. Ulipotoa hiyo nafasi ukamkabidhi Yesu, hapo sasa uliingia katika mapenzi ya Mungu. Tuliangalia mapenzi ya mtu binadamu yako, mapenzi yako wewe mwenyewe vile unavyotaka. Alikwe basi. Yaani okikala kukanyika ikaro nahenda gari yako ambago nahenza wewe mwenyewe kilola gago na mahenzo ganoni gamutu. Sema amen. Si tuliangalia. Bwana Yesu asifiwe. Leo naona kwa kanisa nisinda kwenda kwa sababu nguo zangu ni chafu. Aliko basi. Uzakata kauli, uzaamua, uzapima, ukaona gago doheza jowe bano nenda kanisa kalo zavala ngombizo. Lakini leo kwa sikufulire, nataka nikwambie ya kwamba hapo sasa ni wewe mwenyewe uje na amri, watimiza mapenzi yako ama watimiza mapenzi ya Mungu. Alikwe masihi. Lolote lile ambalo linakuhusu wewe, utakalo liamuru wewe na kulifanya kwa nia yako na kusema ya kwamba ali kwa sababu watimiza mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona mapenzi ya shetani. Mapenzi ya shetani tukayaangalia pia, tukaona shetani alikuja afanye nini? Aibe, aharibu, achinje na kufanyaje? Alipe masihi. Kwa hiyo kaumbile mtu kana cha kwake, cho halacho ni cha kuia, bana ni cha mtu mwingine. So kwenye nyinyi yeye hana hasara akikuiba, akikuweka ugonjwa, ukiharibika ni kufa, yeye hajaenda hasara, maana hajaharibu chake, ameharibu cha Mungu alichokiiba. Akiiba roho yako, ana lengo ya kwamba aiharibu, na hiyo ana lengo ya kwamba aiue, ili kwamba isiende kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, alafu tukaingia katika mapenzi ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Tukaangalia neno moja inaitwa bulema. Bulema ni yale mapenzi matakatifu ya Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Huna sehemu katika mapenzi haya. Huna uamuzi katika mapenzi haya. Huna fungu katika mapenzi haya. Mungu mwenyewe amepanga, na huyo Mungu mwenyewe anajua mapenzi yake yamelenga hapa. Wewe ni uingie katika mpango wa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo inaitwa ibada yenye maana. Ukiingia katika mapenzi ya Mungu, hiyo ndio ibada impendezayo Mungu yenye maana katika maisha yako. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So unapoingia katika mapenzi ya Mungu, waingia katika utakatifu wa Mungu mwenyewe. So ni uweze kutambua sasa umo ndani ya mapenzi ya Mungu, au umo ndani ya mapenzi yako, au umo ndani ya mapenzi ya Ibilisi. Waweza kuingia hapa na ukawa unamfanyia kazi Ibilisi. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuingia hapa, kaimba pamoja nasi, kaomba pamoja nasi, kafunga pamoja nasi, lakini kazi unayoifanya ni ya Ibilisi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utaingia hapa na ukasimama tena usengenye, hufanyi kazi ya mapenzi ya Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri.
Hebu liangalie vizuri, sema amen. Haleluya. Kwa hiyo utaingia hapa, wamchukia jirani, waingia hapa lakini unayatimiza ni ya mapenzi ya yule ibilisi. Sema amen. Tumesikia kwa maneno na lugha ya kibinadamu kwamba kuna mtu amerudi nyuma. Ni yule ameingia hapa, akaimba na wengine, akaomba na wengine, akafunga na wengine, akitoka hapa anafanya mapenzi ya ibilisi. Kwa hivyo anautumikia ufalme wa ibilisi. Akiingia hapa amekuja tu kuungana nasi, lakini anafanya kazi ya ule ufalme wa ibilisi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipe Masihi. Hakuna hurumiwa mtu vivi. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu mulikuja, hakuna huruma tena. Sema amen. Mpaka moyo uliokala waiywa ni pepo ukaujwe kwa Mulungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Hakutakuwa na mtu wa kubembelezwa, kwa sababu wakati wa kubembelezwa ni pale mlipokuwa watoto wachanga, lakini mmekuwa watu wazima sasa. Alikwe Masihi. Moyo na masikio, moyo na macho, moyo na unatamani kumuira Mulungu, akili aje ubeba moyo anaweza kukabidhi ibilisi. Hapana, pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Mpaka tumrudishie Bwana ule moyo uliotoka kwa Bwana, kwa sababu kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 12:7 inasema ya kwamba ule mwili ukaurudia mchanga na roho ikaenda kwa Bwana aliyeitoa. Pigia Bwana makofi mazuri. So kuna mili ambayo imekuja hapa, hiyo mili tutaizika katika mchanga, lakini roho ambazo zimo ndani ya mili lazima tumrudishie Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Mchungaji, si rafiki yako kaheri. Naona kwamba ni rafiki lakini si rafiki. Hapana. Na utengeneza moyo wako aliko Masihi. Sema amen. Tulikuwa rafiki juzi na jana, lakini sasa muda umeisha, hakuna muda tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wiki iliyopita tulikuwa na mama yetu hapa, akaingia kwa ibada yake ya mwisho hapa. Tuliona sote. Alikuwa Masihi. Kwani yule alikuwa hatembei katika hii dunia? Kwani alikuwa haendi Mombasa? Kwani alikuwa hatembei tembei Mariakani? Si alikuwa anatembea hata Gotani? Alikuwa akitembea tembea katika hii nchi. Sema amen. Kwa nini hatembei tena? Ule mwili, mbona wale watu ambao tulikuwa pamoja naye pale, tulipokuwa tunauweka pale kwa kaburi, tukauweka pale na watu wakaufunika mchanga. Je, hiyo haifikishi mtu katika akili akajua ya kwamba inatufundisha kwamba huo mwili tunaurudisha kwenye mchanga? Sema amen. Kitabu Solomoni akasema katika kitabu cha Methali, linda linda moyo wako kuliko vile vingine vyote unavyovilinda. Pigia Bwana makofi mazuri. Aliko Yesu. Sema amen. Ikiwa ni mbuzi, hata zikiibwa waweza kupata nyingine. Ikiwa ni ng'ombe, hata zikiondolewa waweza kupata nyingine. Ikiwa ni gari, waweza kupata nyingine. Na vitu vingine vyote waweza kupata vingine. Lakini kuna kitu ambacho hicho kikiibwa na kikienda hakirudi. Ndio pale Solomoni anasema tulinde moyo wetu kuliko vile vyote ambavyo tunaweza kuvilinda. Pigia Bwana makofi basi. Aliko Masihi. Sema amen. So ni lazima tujue mapenzi ya Mungu yanataka nini. Sema amen. Mapenzi ya Mungu, kama ni kuingia katika mpango wa mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yanataka nini? Ndio tukasema kwanza mapenzi ya Mungu ni matakatifu. Yule tuliyempokea katika maishani mwetu akasema sikuja kufanya kazi yangu mwenyewe. Nataka tusome hapo kitabu cha Luka Mtakatifu, tuanzie pale, tuteremke tu kidogo, alafu tuingie hilo neno moja tulimalizie, tumalize hizi points tatu tupaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Naomba unisomee Luka Mtakatifu mlango wa pili 49. Luka Mtakatifu.
Akawaambia,
Akawaambia,
Kwani kunitafuta?
Kwa nini kunitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona sasa yeye anatimiza mapenzi ya Baba aliyemtuma. Lakini hapo nyuma ukirudi Yohana ule mlango wa 6:38, tunaona sasa anasema alikuja kuifanya kazi ya baba yake. So kama ni kuifanya kazi ya baba yake, alikuwa anastahili kukaa katika nyumba ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia wazazi wake waliomzaa, ambao wamemulea, amekuwa mkubwa sasa, amekuwa mkubwa, amepelekwa kanisani. Alipopelekwa pale kanisani, wakaondoka, wakawa na ile sikukuu, wakamaliza sikukuu, wakawa wanarudi. Yeye akatembea pamoja nao kidogo, kisha akakumbuka na imempasa kuwa katika nyumba ya baba yake. Pigia Bwana makofi mazuri. Hali ya henu ni henu, lakini hali ya baba. Pigia Bwana makofi mazuri. Pale kwenu umezaliwa, pale kwenu ni kama mahali ambapo umelelewa, lakini yule baba yako aliyekuleta katika hii dunia anaongea hapa. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Hautaambiwa haya pale kwenu, hautafundishwa haya pale kwenu, hautayasikia haya pale kwenu. Hari undasikira sawezo, ndasikira ga mukare wa kwenu, lakini haha undasikira ga babayo ari ijuru mulunguni. Pigia Bwana makofi mazuri. So yule aliyetuita katika wokovu anamwambia baba yake na mama yake, kwano ni munanimala alikwe Yesu. Afikaje mukofu afikire hata kukala adime kujitenga na babaye na mamaye, ajitenge na hiyo dunia, ajitenge na kwao, ajitenge na mambo ya hii dunia. Ambe kwani hamukujua kwani ni munanimala kuku alikwe Masihi. Kwa nini yule rafiki yako akutafute? Kwa nini yule ambaye ni kijana wa disco, ni DJ akutafute wewe ambaye ni kijana wa DJ wa mbinguni? Pigia Bwana makofi mazuri. Alikwe Masihi. Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni arevi makumale nawe u murevi wa mulunguni alikwe Masihi. Kwani ni makualike mboko nawe unanwa kare ya mulunguni alikwe Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ni watafutane huko. Sema amen. Alikwe Yesu. Alichirwa mimi naandika Biblia kisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kisha Biblia pisha. Kanisani. Kala k'amadzangwe kuhalwa ni mahala na kanisani. Asichana mahala na kanisani. Avulana mahala kanisani. Si wa kanisani. Akala ndani mbali mpaka. Hapana. Haiye, kama mnasemaje watu wa Mungu? Alikwe Masihi. Lakini sisi tulioolewa tayari. Sasa kuna kibarua. Kala were wahalwa kare kujo kanisani. Hebu tumia chere kurokotsa. Alikwe Jesu. Nikaidhika kukala mario kanisani mahende bidii mare hari atumia mario kurokotsa. Pigia Bwana makofi mazuri. Ndivyo alivyoandika Paulo. Yule ambaye ameokoka ako ndani, afanye bidii. Hata kama yule hajaokoka, yule ndugu naye afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Vinahendza mavoyo, vinahendza kudzoposa, vinahendza hekima, vinahendza unyenyekevu. Alikwe Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Ili na yeye akija hapa, ili mkaweze kukamilika mkiwa pamoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ningaidhika vizho, lakini kwa sababu iyi yapigwa muhuri, na ikiambwa isindikwe kaheri, isingizwe chochosi, ga mchungaji mbere andikaga alikwe Masihi. Sema amen. Sasa ni haya ya Paulo, ni hayo ya Mungu, ni hayo ya Solomoni yakaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. So hapa Yesu anawaambia wazazi wake, "Kwanoni munanimala nwi?" Bwana Yesu asifiwe. Kwani k'amumanya kukala, yani mutumia ambaye unamwiha babayo, naye mameyo, gonya namba, kwanoni munanimala nwi? Yuno mwana k'akosera akili ho. Alikwe Masihi. Sema amen. Kala ni kugugiria makamba tawa, Akili. Lakini Yesu kwa sababu wazimanya akifika hatu akiambiriza kukala ni mwana wenu jeri, lakini yare ni humahani Baba Mulungu na mizao ya nyumbani mwa Baba. Umerudi nyumbani mwa baba yako. Ulipotolewa kule, ulitolewa kule na Mungu mwenyewe alikuwa anataka uje hapa, na alitaka uje hapa akufundishe. Sasa umtembee sawa sawa katika mwelekeo wa njia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pakala ni usiku isha kale unaiona ongera kwenda Mulungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaenda kufunga macho kwa sababu unalala tena njia ya mbinguni, ikiwa ni Bwana anakuita hata kama uko katika usingizi, uone ya kwamba unatembea unarudi mbinguni. Pigia Bwana makofi mazuri. Aliko basi, hamumanya nini, hamjui nyinyi, lakini unajua anapokuwa anaita watu anaweza kuwaita wakati wowote, hali yoyote. Umelala tu kitandani hivi, tena huko kitandani umelala, umefunga macho, hauoni hata hutamani, haujui kwamba utarudi huko huko huko, tayari unaenda polepole, na tena uone unatembea unaenda mbinguni. Pigia Bwana makofi mazuri. Nikaga mukabwira twa Mulungu aliko basi mukasuliye gaga hata ikala muna umukukopa kuko ukalonda kwenda kukopa kuko mbuka tamina kutamani ikalenda naona kana ninatembea nenda Mulungu. Bwana Yesu asifiwe. Ela ukivumbuluka kwa cha kuchimbira walo unaokana kutoka pale, mwambie jitayarishe. Pigia Bwana makofi mazuri. Mwambie mtu wa Mungu jitayarishe. Sema amen. Haleluya. Na afundishe mukale yako mukale tayari kaisa mioyo na kaisa umwiri ukusirikiza kufa aliko basi. Ukiusirikiza utachimbira, lakini kufa lazima utafa. Aliko basi. Haleluya. Maana ndo ulenganisha. Aliko Yesu. Tuache hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hakulipa imenipasa niwe katika nyumba ya Baba yangu. Nisomee 6 Yohana 38, tuondoke pale. 4, chapter number 4, John chapter number 4:34.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
niyatende mapenzi yake
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka.
aliyenipeleka,
Pigia Bwana makofi mazuri. Endelea.
nikaimalize kazi yake.
Nikaimalize kazi yake. Wali wakudo alikwe basi. Muze jirani, maana funga funga siku hiyo. Ukimuza wali wako ni hiwo. Muze wali wako ni hiwo. Alikwe masihi. Wali uhenzao ni hiwo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema chakula changu ndicho hiki. Hiki ndicho chakula changu kinipendezacho. Kama ni kuishi, kama ni kunenepa, kama ni kukonda, chakula changu ndicho hiki. Niyatende mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka na kuimaliza kazi ambayo alinituma kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Yesu ambaye anatuelekeza katika mapenzi ya Mungu. Yeye amo ndani ya Baba na Baba ako ndani ya Mwana, na sisi ametuvuta tukaingia katika yeye. Sasa tumeingia katika mpango mtakatifu wa Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo anasema kama kuna kitu kinachomfaa ni kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuingie katika fundisho la siku ya leo. Naangalia mambo matatu peke yake katika hayo mapenzi ya Mungu. Lakini hapa kuna neno moja linaitwa thelema. Sema thelema. Lile la kwanza lilikuwa linaitwa bulema. La hili linaitwa thelema. Bulema ni mapenzi ya Mungu matakatifu ya kimungu. Alipe Yesu. Mchungaji unafundisha maana gato ni maneno kwa kutoka gako kukupe haliko masihi. Kamuza mugatungana bulema. Gana ni maneno gani aliko masihi? Ni gario mahenzo ga Mungu matakatifu. Mungu akiangalia hivi anafanya nini katika maisha ya mtu? Akikukanya hano na hano, akikwamba usije kumbaku, akikwamba usende hangani, akikwamba usende kwa ganga, akikwamba usiukane mtu, akikwamba uhenze angine, anahenda kazi yani alikwe Yesu.
Anatengeneza Mungu awe katika mapenzi yake, na mapenzi ya Mungu ni utakatifu. Ndio maana wewe kama kumeondolewa kutukana, kumeondolewa kuchuki, zimeondolewa masengenyo, yameondolewa yale mambo ambayo ni ya kukurudisha nyuma, unatengenezwa kwa utakatifu. Aliko basi. Haleluya. Mtakala siku nyingine mnanenda na kunyapa namna hii, lakini kunyapa si utakatifu. Aliko Yesu. Sema amen. Unatembea namna hii. Hiyo hata hiyo haistahili. Tembea kama wengine, lakini yawe yale ambayo ya dunia hayapatikani. Pigia Bwana makofi mazuri. Gahunguzwe gari humanji kahisa mulomo wa mtu. Ulongo hunguzwe. Masengenyo gahunguzwe. Gauswe tasipunguzwa. Gauswe kamari alipo Yesu. Gakiuswago na gore ndi gapago na ndondo gago kare unenago kila siku kusengenya, ulongo, kuhukana, kutsukiriwa, kana kanza usona higo gaserego. Bwana akubariki sana. Pigia Bwana makofi mazuri. Hapo ukanomba Mungu akubariki. Sema amen. Akujoga tozasikira na lumira umwambe pole, kanyaga, ulikanyaga huu mguu, kanyaga na huku pia. Sisahau kanyaga upande huu kwa sababu huu mguu wangu upande huu umeukanyaga, umesikia kuumia. Pita upande huu kanyaga na huu pia. Pigia Bwana makofi mazuri. Gasere vikara utauya umuntu ambaye unadima ukaishi na ngine makashangaa kwa sababu o kama fungwa akikala atsuhalomba lwa maneno maga matusi kana shida elo kitsuhalomba lwa maneno ga matusi unaleta shida katika jamii. Pigia Bwana makofi mazuri. So hapo ndio kutengenezwa, mnakuwa watakatifu wa Bwana. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu ambayo anayaangalia katika maisha ya mtu. Sasa tunaenda katika neno telema. Neno telema sasa tunaona ni hayo mapenzi ya Mungu anayoyatamani kuyaona katika maisha ya mtu. Alipe Masihi. Haleluya. Gari hali anafurahia kugaona ndani ya mwanawe. Ndio telema. Anafurahia akiona wewe sasa unatimia katika mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiona unafanya kazi ya mbinguni, unatembelea na wengine, unaombea wengine, kutembelea mtu na kuvaya hamanga nawe ni shilingi gani? Alipo Masihi. Ile roho yako ya kiungu umesikia kupelekwa ukaombee huyo ndugu, ukakae na ushirika naye. Kule kupelekwa kufanya ushirika naye katika maisha yako. Sasa Mungu anasikia furaha. Pigia Bwana makofi mazuri. Akiona mahali ambapo pangekuwa vita kwa sababu kumerushwa neno ambalo lingeleta chuki, lingeleta vita, lakini wewe umekaa pale na umesimama na ukaona hilo ni dogo mno. Karinitosha lilo. Utaniuka na karinitosha ni dogo hilo. Mungu akusaidie. Sasa umepoza, yani utahoza gari, utahoza kondoo kwa sababu umepita kitu kiwango. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Lakini unaingia pale ni vita, tena vita vya watu wa Mungu au vita vya watu wa nje na watu wa Mungu. Hapo kuna shida. So Mungu anapoona ya kwamba utukufu wake unainuliwa mahali, anasikia furaha. Hayo ndio mapenzi sasa yanafanyika kwa mtu. Yaani alikuja hapo mpaka akazoea. Ako pale anaimba na anaimba katikati ya watu ambao hawamjui Mungu. So katika yale mapenzi ya Mungu anasikia furaha kwamba neno langu limefanya kazi ndani ya maisha ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekaa katikati ya kundi la watu ambao hawamjui Mungu, ukawaambia habari za Mungu, hapo Mungu anasikia furaha. So hayo ndio mapenzi anayoyatazamia, matarajio ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Telema, sema telema. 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 Sema kwa nguvu. Alikwe Masihi. Haleluya. Atwazima za mariche kigiriama. Kaikai za twazima. Mwambe mino siria nyama za hangani.
Akula yuyu kubola hakule mutite kwenda hangani kurenya masangani kakahazwa ela vivu wakazwa ni Yesu. Pigira Mulungu alikuwa masema hata watu wazimanzie makambe waokoka yu yao. Wakifikia pale sasa, Mungu anaangalia, anapima, anaona mapenzi yangu yanatimia ndani ya mtu yule. Alikwe Masihi vize Mulungu akilola na akituiriza, anaona mahenzo ganatimira kaisa maisha ga watu wa Mulungu. Narikanya lalo. Pigia Bwana makofi mazuri. Narikanya lalo. Alikwe Masihi. Hakujatosha kuwa hapa wa kutosha. Kuna wengi walio kule nje, na wale walio kule nje wanawaangalia wale walio pale ndani, na wale walio pale ndani wakiwa watakamilika katika mapenzi ya Mungu, huyo Mungu akianza kufuatilia na kuona mapenzi yake yanafanyika ndani ya maisha ya mtu binafsi, kule nje ulimwengu utakuja. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine kama kiongozi mchungaji, kuna yale ambayo ni magumu, nafanya shauri gumu, inabidi nilifanye, maana ninaitwa kiongozi. Wakati wengine wanatulia, mimi kama kiongozi lazima nichukue jukumu. Pigia Bwana makofi basi. Mtafikia hapo watu wangu. Aliko Masihi, wakati ukalala ukalale, unawezekana wewe ukaseme. Wakati ukalala sikakulumwa, hata kuloko kwako kukaziwe ni nguvu ya Mulungu, ukahende kazi ya mtu mwingine ambaye hata kaluma. Pigia Bwana makofi basi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So inafika mahali sasa unakata shauri lililo gumu na unaingia katika mapenzi ya Mungu kwa niaba ya mbingu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nataka niangalie sehemu hiyo ya mwisho ya yale mapenzi ya moja kwa moja. Kuna yale ambayo ni ya Mungu mwenyewe huwezi kugusa, na kuna yale ambayo Mungu anayatarajia kwenu, kwangu, kwako. Bwana Yesu asifiwe. Fikara uondo ugarigo ganatengeza ushuhuda. Tunaingia mambo matatu muhimu. Ni mengi lakini tunaanza matatu peke yake. Sema amen. Ikiwa mapenzi ya Mungu yamekuwa na yameanza kufanya mizizi ndani ya maisha ya mtu, na huyo mtu sasa anaanza kufanya kazi ya Bwana, ni faida gani? Kuna muhimu gani kwa haya mapenzi ya Mungu kufanyika katika maisha ya mtu? Yanaleta nini? Pigia Bwana makofi basi. Mahenzo gana Mulungu gana faida. Aliko Masihi. Tunalioka gana faida kwa yeye ambaye anakalaza garuhusu. Kagana faida kwa yeye ambaye anasigira lakini haho hahalikwe Masihi. Sema amen. Maana gaga gandahendeka kwa mtu ambaye azagakaribisha. Kagandahendeka kwa mtu ambaye anamba ahadi za kwenda leo zarauka ho zasikira lonzo tu alikwe Masihi. Na namala niambire vivi vikibarikiza katika mafundisho gao muhimu. Hao kare ukimbola konzo machero mondo unaenda kukutana, kwa sababu kila level ya mafundisho unakutana na kiwango cha majaribu. Sema amen. Alikwe Masihi. Kila ukikalonza panda ngazi kaisa mafundisho umanye majeso gamakono ganahendazi. Pigia Bwana makofi mazuri. Alikwe Masihi. Simame kana naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Musambia amina kwako ni kunihenzeza. Simanya kala naeleweka. Alikwe Masihi. Ninamba kadiri viryahu mumanyasho. Kila ukivugulirwa kumanya, umanye utavugulirwa mbingu. Lakini kila mbingu inapopanuliwa na kuijua zaidi vile inavyofanya kazi, ndivyo majaribu nayo yanapanuliwa kulingana na kiwango chako. Sije ukalia kesho, mchungaji mimi na hivi, mchungaji mimi na hivi. Umeingia katika hiyo level. Sasa unapimwa. Alikwe basi. Sababu ni voyera mchungaji, hawangira kaisa mahenzo ga Mulungu. Manya mahenzo ga Mulungu ni noni? Mahenzo go ni noni Mulungu? Nambira Bwana na henza nikumikira. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Munaona kana dabule gano. Bwana Yesu asifiwe. Mundapimwa hata sima sirero machero kare kifika Jumatatu wengine mnapimwa aliko Masihi. Tena hii wiki tuna huyu mama yetu anakuja hapa.
Yule mamake Raymond, Bwana Yesu asifiwe, aliagiza akasema, nimekuwa mshirika wa Kinagoni toka mwanzo, nimebatizwa hapo na mimi ni mshirika wa Kinagoni kabla hajakufa. Akatembea hata nilionyeshwa pale hado mle tsimbabira vipi mana tsibatwako haho mzini kala kwenda mana tsibatwako hado mle tsimbabira yangu akianye sana yalipo masihi. Alafu akinena kamili, huyo mama aliongea kwa ujasiri akasema, nikifa nataka mimi nizikwe na wale na kanisa kwa kanisa la Kidagoni. Alikuwa basi kanisa la Kidagoni ni alikuwa basi senda Kidagoni kwa sababu magulu gangu kudagoma umanye hiyo kana mimi nifundisha ganapuka hada tukanapuka. Alikuwa basi vivi unaenda uchenda unapuka. Bwana Yesu asifiwe. Iye wapuka akifika hata chamba kwa senda kwa sababu magulu gangu sina kaheri. Akasema akawa anaenda pale karibu pale kwa Thomas. Hapo napo miguu ikakataa, akabaki nyumbani. Alipo Masihi akauzuia sasa msalaba, yeye na Yesu, Yesu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anaka ushuhuda kadogo, anasema kuna wakati alichukuliwa mpaka mbinguni. Alipofika mbinguni kule akaona mahali pazuri, akaona ni kuzuri sana, lakini akaambiwa bado wakati wako, rudi. Akasema hapana, nataka nikae hapa. Sema amen. Achamba ni kuzo kama rekuku, lakini wakati wako kuza kile siku kukauzangwe uya, akarudi. Aliporudi akaja akashuhudia. Nasikia hiyo siku alicheka karibu siku nzima, anacheka tu anafurahia. Akaulizwa, mama una nini? Anasema huko ni kuzuri. Mwambie jirani, huko ni kuzuri. Alipo basi unafikiria kama huko ni kuzuri, mwambie huko ni kuzuri. Alipo Yesu, sema amen. Namtangazia huko ni kuzuri. Sema amen. Hili neno la Mungu ambalo limetufundisha, limetutoa nyumbani. Hili neno la Mungu ambalo linatuleta hapa kila Jumapili, limesema huko ni kuzuri. Na mimi mchungaji nimeweka hiyo imani, huko ni kuzuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Ni kuri huko turuka tu. Ala ukakore kare. Alafu ukiwa kule utuombe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. So aliposema maneno hayo, nilipopewa huo ushuhuda, nikasema pia ni mwana wa Adamu na huyo ni mwana wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tutamleta hapa. Kwa hivyo atakuja aingie hapa, tufanye ibada yake ya mwisho, tumpeleke pale, tukaweze kuweka mwili wake pale. Yeye mwenyewe ako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa kule anasikia furaha tukimtaja hapa. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mapenzi ya Mungu yanafuata. Mapenzi ya Mungu yanafuatilia maisha ya mtu. Ule utakatifu wake anatafuta kuuona katika maisha ya mtu, na aone zile kazi ambazo za mbinguni zifanyike katika maisha yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaandika, naomba andika point number 1. Mapenzi ya Mungu yanathibitisha hatima yetu ya umilele. Andika, mapenzi ya Mungu yanathibitisha hatima yetu ya umilele. Vivi alikuwa Masihi. Pole, nilisema nawafundisha kama watu wazima. Yale mapenzi ya Mungu, na nataka ufuatilie polepole wewe mwenyewe, kwa sababu vile ukifuatilia utaona kabisa kule unakoelekea. Sema amen. Haleluya. Goma henzo ga Mulungu kiao ambacho ganatengeza vivi ganathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Yanathibitisha hatima yetu ya umilele. Sema mapenzi ya Mungu yanathibitisha hatima yetu ya milele. Alipe Masihi. Vivi funaipakaiza msingi wa maisha ya milele. Na hivi tunaenda Yaani mtu hataelewa sasa, lakini ataelewa baada ya muda. Utaelewa ukiingia katika majaribu, utaelewa ukiingia katika ugonjwa, utaelewa katika maisha yako, utazeeka ukiwa na nguvu zako. Itafikia mahali sasa hekima zitaingia na utajua ya kwamba mimi ni mwanadamu, na utaona wengine wanaisha, lakini wewe kule unakoenda unasikia unaenda kwa amani, kwa sababu yanakutengeneza kwa ajili ya hatima ya milele. Your destiny, internal destiny. Hayo ndio mapenzi ya Mungu yanakutaka kufikisha. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Sema amen. Usinibibibe ukapa mino ho mchungaji niombe mpaka nipone. Ikiwa Mungu anakukaribisha kule, anakutengeneza leo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unatengenezwa, ujue hautengenezwi kwa ajili ya serikali yoyote ya dunia. Hautengenezwi kwa ajili ya watu wa kwenu. Hautengenezwi kwa ajili ya jirani wala rafiki. Hautengenezwi kwa ajili ya hii kanisa. Watengenezwa kwa ajili ya hatima yako ya milele. Pale mbele utakapoingia katika pale kwenye kiti cha enzi ukikaribishwa na Yesu, uambiwe kaa hapa. Aliko basi kaa hapa. Si nyinyi mnasema hapa mnawatakia watu, aliko basi mnaandika RIP. Rest in peace. Bwana Yesu asifiwe. Enda mahali pema peponi. Gaga funa ganena tu kwa haraka haraka mafikire moyo funaona alipo masi. Nende pehoni ye, nende pehoni funalola na vivi be. Alipo Yesu kuna imani yo peho. Naende pehoni ye. Naende pehoni na mvoyera ende pehoni alipo masihi. Wo emulungu be wafupa wo fahamu wo. Ela kala ni ugunula no ugunula kaisa ndora pape. Ndo ana hutengesa humanye kuko mbele kuna hatua kuhurira. Sema amen. So kama kuna mahali ambapo tunaenda kimilele, lazima mtu atengenezwe kimilele. Si kwamba kuna umilele na hawa watu hawaongeleshi. Watajuaje wale? Na nyinyi ambao mnakuja hapa pia, kama hatutafundisha habari ya kule mnakoenda, mimi nikiima kwa mfano, nyinyi hamwendi mahali popote, lakini nikisimama mkiwa mmetengenezwa, mwaendelea. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Mzee Jafiki, hata mchungaji akiwa hata kwa hapa leo, lakini mjue leo kwamba hamfanywi kuwa watu wa Mungu kwa sababu ya mchungaji, mwafanywa kwa Mungu, watu wa Mungu kwa sababu ya ule milele, the destiny. Kule mnakoenda watu wa Mungu, ile roho yako kule inakoenda kumalizia, ule mwili utamalizika hapa, lakini roho yako kule inakoenda kumalizia, huko ndiko watu wa Mungu wanakoenda. Pigia Bwana makofi mazuri. Ukikala unaamba funenda mulunguni atu wa mulungu benira uroho yako itengezwe vivi teifikire viwango vya kukala idzatima kutima mbele za mulungu kala udzama kaise dunia na kala Yesu Masiya dzatima wangwe kila mumwenga tino kantsuyo nyaruhe valaniyo mirifende. Pigia Bwana makofi mazuri. So number one, tunasema mapenzi ya Mungu yanathibitisha hatima yako ya milele. Tusome Mathayo 7:14, tuanzie pale. Twende haraka haraka kidogo. Mathayo 7:14.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo wapi? Alipe Masihi. Hebu nafika kwa sababu ni mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee vizuri.
Bali mlango ni mwembamba.
Alipe Masihi. Hebu kuna ikalo tsinzizi na cherura ukautse. No Jumapili fika mapema hapa, taomba na wewe. Sikizeni. Gasikireni kaka. Bali mlango ni mwembamba. Alikuwa Masihi. Huo mlango ambao ni wa kuingia pale, tawenda kuwa hasa hasa. Ni mutite, ni mutite. Sema amen. Haleluya. Nasema tena, ule mlango wa kuingia mbinguni uzimani ni mwembamba. Huo mlango ambao ni mwembamba, watu wa Mungu, unastahili mtu wa Mungu awe makini. Si mahali ambapo kila mmoja anaweza akauona. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja lazima ajue, kila mmoja lazima aelewe. Yawezekana kwa sababu ya wembamba wake utukawa tunakuja, lakini kisha ukaukosa huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni mwembamba, yani niyo mwenye chadi cha kusirikiza na kubwira, yuyo mwenye chadi cha kutomboza, yuyo mwenye chadi ya kwamba kukala na henza ningire. Maana uroho mwalamu atu anji manatsembera ukoo na masharti. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwembamba, maandiko yanasema ndio ambao unatuchukua tunaelekea uzima. Na huo mwingine, hebu nisomee tu.
Na njia imesonga iendayo uzimani,
Hiyo njia imesonga. Bwana Yesu asifiwe. Ina tabu nyingi, kala inalukoka, kala inabia, iyo kinakwenda uzimani iko na shida nyingi. Mchungaji unasemaje? Aliko masihi. Haleluya. Vikara nahenza fuupime na ugashe mwili na roho. Aliko Yesu. Ninaugawanya mwili na roho yako. Roho naiweka pale iende mbinguni, na mwili nauweka pale, ujue utapata shida huo mwili. Pigia Bwana makofi mazuri. Ukajielewe hata kama mwili unaumwa, lakini sio kwamba huo mwili unaumwa ili uende motoni. Mwili unaumwa ubaki hapa, lakini roho iende mbinguni. Kwa hivyo lazima roho uitengeneze ambayo itarudi kwa Mungu. Huu mwili nao hata ulijengewa hospitali huko. Bwana Yesu asifiwe. Kipanya hakina dawa. Aliko wasi. Nakuna pata mwito wa kipanya aliko Yesu. Sema amen. Tadumbo mwire. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatara spirini wala na lumaluma ni vilungo sikira fitsa. Huo mwili. Na huo mwili ndio unaambiwa hiyo njia imesonga. Imesonga miba, imesonga matatizo, lakini inaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome ile sehemu nyingine, najua hiyo hata haiko hapa, lakini hiyo nyingine inasemaje?
nao waionao ni wachache.
Waionao ni wangapi? Aliko Yesu. Haleluya. Ama ionayo ngira ya mulunguni mahunguka. Na gaga ninafundisha kwa sababu fagero yo neema ya kukala kuna dimo kukala na mtu akakafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ama yonayo yo ngira ya kwenda mulunguni ni achache. Hata hana ngine haha mayona wiriwiri. Bwana Yesu asifiwe. Kikalo hauna piganzi unaiona wiriwiri, mwambie jirani unaiona wiriwiri. Ukikalo hauna sengenyo unaiona wiriwiri. Ukikalo haha kuhenza nzi unaiona wiriwiri. Ukikalo haha unaenda ugangani unaiona wiriwiri. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Waionayo ni wachache. Sitakufurahisha na maana ni kwamba vivi bora kaza unaenda Mulungu na alikwe Yesu. Na yongira ni nyembamba itasonga, wanayoiona hiyo njia ni wachache. Kwa hivyo ni kujitahidi na kujiepusha epusha. Aliko usi. Ni kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wakati unazikanya wewe mwenye tarichare kwa kukanya unazikanya wewe mwenye. Haha bitasivira nene haha. Hata sivira nene namna hii. Mkofu kaonekana namna hii. Mkofu kanena maneno gaga. Unazikanya wewe mwenye vikara, una nafasi katite tu alipe basi. Ukilola vivyo majirani, danena, na nochi, anavua sigara, anavua bangi, ahenzasho, analia migoka. Wewe kwa nini huli migoka? Jumapili jioni ya migoka, kila moja na kapakiti kamoja. Jumapili. Kabule ni migoka Jumapili bize nayo. Aliko Yesu. Kamuda kwenda kula migoka. Bwana Yesu asifiwe. Uo uchenda usabei tu. Si tunakujua wewe ni mokofu wa kinagoni. Vitsanza zoza kwa aliko basi Moses. Zana kapakiti kamoja Jumapili. Sema iwe. Haleluya. Haiwezekani. Hauwezi kwenda pale na ukanunua hiyo kitu kwa sababu tayari Roho wa Mungu anafanya kazi. Amekuondoa katika ulimwengu, ingawaje bado uko hai, amekuleta hapa, roho yako yatengenezwa iweze kuwa na utakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama ndakuzadazi na mkivigwira visho, mkenda uchenda gula tukigonya vivi utoya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sema amen. Ndio pale anasema waionao ni wachache. Kwa hivyo mafapata neema, piga makofi mazuri. Wapendwa, tulipata neema. Yaani vile ati tunakuja hapa tunasikia haya mafundisho, tulipata neema. Wale wengine kule hakuna neema. Yesu asifiwe. Haleluya. Nisome 14. Nisomee 7:21. 7:21. Mathayo 7:21. Nasemaje?
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hebu rudia tena. Weka vile viwango.
Si
Jambo la kwanza linasema si kila mtu
aniambiaye Bwana, Bwana.
Bwana Bwana. Simama hapa. Alikwe Yesu, alikwe Masihi. Kadiri fukulazho, fendazho dzulu kiroho, kadiri fupatazho ufahamu, ndo kadiri fumanyazho. Alikwe Masihi. Rinamba si kila mleluya niambaye Bwana Bwana. Alikwe Yesu. Ikara dzamimi kare ninifunge nguo ziume. Osho kana namba Jesu ngira kaisa maisha kwangu. Gonya roneno ra Mulungu ni mumwa Jesu. Gonya namba si kila mumanga ariya mwemwe Jesu aniambiraye Bwana Bwana ambaye atangira kaisa ufalme wa Mulungu. Si kila mtu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni yule atendaye nini? Atendaye mapenzi ya Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Tunatengenezwa kwa ajili ya hatima yetu ya milele. Hivyo tunafanya bidii. Kwa hivyo rino Yesu alikwe kavitosha. Pigia Bwana makofi mazuri. Maana sasa kushika salamu. Riri Yesu alikwe kale kavitosha. Nyoendeze. Nutengeze mahenzo ga. Era alikwe Yesu kavitosha. Bwana Yesu asifiwe. Shauri yenu, maana imekuja hivyo na imekuja kwa ajili yangu na imekuja kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kavitosha. Kwa mahenzo ga Mulungu vikala ugamale ugamanye. Na kala kwa mahenzo ga Mulungu ganaonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa utatumwa kwa wengine, mpaka upitie kutumwa kwa wengine nako ukaifanye kazi ya Mungu. Aliko basi kufanya mapenzi ya Mungu yanathibitisha hatima yako ya umilele. La mwisho katika hiyo sehemu, Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 17. First John chapter number 2 verse number 17. First John, Yohana wa kwanza, sio Yohana, Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 17. Tuingie sehemu ile, lile neno lingine au point number 2, tuingie point number 3 tufunge.
Na dunia inapita
Na dunia inapita na pamoja na tamaa zake,
pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu mpaka lini? Pigia Bwana makofi mazuri. Asante Yesu. Je, kuna mtu anajua ya kwamba anadumu mpaka milele? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii dunia ina mambo yake na inapita. Yale yaliyo ya hii dunia yanapita. Yale mazuri yaonayo kwa macho yanapita. Lakini yeye adumuye katika mapenzi ya Bwana anadumu mpaka milele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua waweza kupewa vitu ambavyo ni vya hii dunia vizuri, ambavyo naweza kusema amepanda madaraka au amefika ngazi fulani, lakini hivyo ni vya muda tu. Lakini kama utadumu katika mapenzi ya Mungu, ujue tayari umeingia katika kumbukumbu za umilele. Sema amen. Haleluya. Elimu yangu ikiwa kichwa kimefundishwa vizuri, nikawa profesa, nikawa engineer, nimefanywa hivyo ili nikaishi katika hii dunia kwa muda. Uprofesa unafika mahali sasa waweza kuretire, Profesa unafika mahali ukawa umekufa, uprofesa hauko tena. Lakini yule afanyaye mapenzi ya Mungu, akiwa profesa, akiwa anafanya mapenzi ya Mungu, anadumu mpaka milele. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Tuingie point number 2. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni msingi wa uhusiano wake mtu na Mungu wake. Sema mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Tumesema tunaangalia umuhimu wa mapenzi ya Mungu. Umuhimu wa mapenzi ya Mungu ni ule uhusiano wa mtu binafsi na Mungu wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema mapenzi ya Mungu. Sema mapenzi ya Mungu ni msingi wa uhusiano wa mtu binafsi na Mungu wake. Naweka msingi wa mtu binafsi na Mungu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Esther, msingi wa wewe na Mungu wako ukiwa nyumbani, msingi wa wewe na Mungu wako hata ukiwa Mombasa, msingi wa wewe na Mungu wako ukiwa safarini, msingi wa wewe na Mungu wako ukiwa kila mahali pale. Uwe una uhusiano wa karibu na Mungu wako, hapo unaingia katika mapenzi ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Tusome Marko 3:35. Marko 3:35 na moja Mathayo 12:50. Marko 3:35. Alipo Yesu. Sema amen. Fanya hivi. Fanya hivi. Piga Bwana makofi mazuri. Haleluya. Ule msingi tunaujenga, ule msingi wa wewe katika uhusiano wako na huyo Mungu. Some.
Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Yes. Pigia Bwana makofi mazuri. Twende pole pole. Kwa kuwa mtu yoyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu, huyo ndiye mama yangu, na huyo ndiye umbu langu. Alipo Yesu. Na atanya na miti yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama Lola anaamba ni Bwana Yesu hao. Wakuzangwa kukala wewe kwenye huduma za vivi. Achamba baba na mama yo mana kumala kurahunze. Mameyo anakwiha mameyo. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Ya anahubiri, Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema chamba baba mameyo anakumala kurahunze. Chamba ni hadi. Mwambieni yule ndugu yangu na umbu langu ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Huyo si ndugu yangu, takala baba si ndugu yangu kwa Masihi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana gana mafundisho gakala mako. Homo zini henu, hana babayo, hana mameyo, hana nduguyo, hana nao. Vikara udzagurwa ni ucheso, kiwango cha kukala vikara udzagerwa na ndugu zangu. Kwa nini maandiko haya yanaandikwa kwetu? Kwa sababu wale wanaofundishwa leo ni wakina nani hapa? Wale wanaoniangalia ni wakina nani hapa? Wale wanaonisikiliza leo ni wakina nani? Kwa nini wasifundishwe huko kwao? Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Mukakala munaita vikao kuko na makanisa matumbani, mukakala mnafundishwa wale kuko. Lakini leo nizapata mama na baba na ndugu zangu na fana nangu na zukulu. Pigia Bwana makofi mazuri. Hao wanaotenda mapenzi ya yule Mungu, hao ndio ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. So damu ya Yesu Kristo imetuchanganya ikatuleta pamoja. Kama hamuelewi, huyu ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Elo huchenda kuko ugiria mwanini ahu ni jomba, lakini takafu simanya kana fanya nani ni jomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu yangu katika Bwana. Hao kanyala nalialia kwa sababu hana mishere na hana ni baba. Lakini nikifika pale na wachagua, huyu ni baba, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwanangu katika Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri.
Angine ni vizuri, angine ni alamu alikwe Yesu. Lakini kala fudzangira kahi za mahenzo ga Mulungu kigwizwa vivi niduka lenu ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na shida ukipiga simu niombee mchungaji nakuombea. Sema amen. Mbona kupigira yale kazini ndugu huyo baba yale kazini? Unapigia mchungaji kwa sababu tumeshikanishwa katika damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Na ombi la mwenye haki linasikizwa kule mbinguni. Shida yako inapelekwa mbele za Mungu na Mungu anafanya kazi. Wewe ukiwa nyumbani mbali, huko huko ukiwa nyumbani unaponywa. Pigia Bwana makofi mazuri. Tumeletwa pamoja na damu ya Yesu Kristo. Ndiyo hapo Masiha anasema, yule ndugu yangu na baba zangu na mama zangu na maumbu zangu ni hao wanaolisikiliza neno la Mungu na wale wanaotenda mapenzi ya Bwana. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo tunajenga msingi. Hapa inasema mapenzi ya Mungu ni msingi wa uhusiano wa mtu binafsi na Mungu wake. Sema amen. Jisomea Mathayo 12:50. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mnamjua kwa pigia Bwana makofi mazuri. She came all the way from America. She became a daughter of this land. And she became a member of this church. Pigia Bwana makofi mazuri. Sumanya bashalwa yuyu. Alikwe Yesu. Wahenda kushoma kala funahenda kazi ya Mulungu na akikuone Mulungu. Vinoni mwangine manamu haone ma. Pigia Bwana makofi mazuri. Manamu haone ma alikwe Masihi. Kala haone ma kaisa Kinagoni. Huyu alikuwa ananiambia yale ni ambayo nimeonyeshwa mimi ya plate number, yeye naye akaambiwa haraka sana tuanze mpango wa kukutana na vijana. Sijui, nikamwambia hiyo tayari tulikuwa tuna mchungaji, nimemwambia tutakuwa na siku moja a get together with the youth. Pigia Bwana makofi mazuri. Every month takula na wale vijana. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache kijana wako nyumbani, nitakula na wale vijana. Alikuwa basi vijana, nitakula na nyinyi kila mwezi na nitawapatia nafasi. Anza kutengeneza maswali, anza kutengeneza mashauri. Pigia Bwana makofi mazuri. Sasa huyu ametoka huko mbali, amekaa katikati yetu, na kuna wengine wengi ambao wanasimama pamoja nasi, hatuwajui kwao. Wanasimama katika maombi. Tumeunganishwa katika Bwana, tumo katika mapenzi ya Mungu yaliyo ni msingi wa uhusiano katika maisha yetu, kila mmoja binafsi. Sasa tumefanywa kuwa kitu kimoja. Pigia Bwana makofi mazuri. Nisomee Mathayo. Mathayo inasemaje?
Mathayo 12:50.
Hey.
Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Yes. Yes. Ehe. Huyo ndiye ndugu yangu na umbo langu na mama yangu. Alikuwa Masihi. Ningependa kukaa nyumbani kila Jumamosi na kupumzika. Ningependa kukaa nyumbani kila Jumapili na kupumzika. Hapo kuna ndugu zangu. Nala ya Mikilifi, nala ya ino misirigi tabibomu kala bibomu fifi. Kile sote holi na nioye toto sumuri na ndugu zangu kutswe. Lakini kuna watu hapa Kinagoni ambao sasa wanataka kusikia kujengwa katika ufalme wa mbinguni. Nikapewa hilo jukumu, sasa sikai pale, ninakuja Kinagoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutengeneza moyo wa mtu. Sema amen. Msihende kazi ya Mungu ya kalabule. Bwana asifiwe sana. Ninyi ndio baba zangu na mama zangu. Sema amen. Mchungaji Ganda alipokuwa anahubiri hapa anasema, rika linatosha. Rika ni hanga linalitosha kwa basi. Mchungaji alikuwa anahubiri hapa. Aliposimama hapa akaangalia hivi akasema, kama kizakario siku hiyo inatosha. Vijana watachimba. Nilikuwa nawaambia jana pale, kazi ya vijana iliyoandikwa kwenye Biblia. Wana nguvu nyingi, lakini pamoja na kuwa na nguvu nyingi, kazi zao ni kubeba maiti, pia na kazi zao ni kuchimba kaburi. Walimbeba anaitwaje? Safira na Anania. Wakamchimbia kaburi hapo nyuma wakamzika. Wale vijana wako pale. Bwana Yesu asifiwe. Kakala ni hako mhana tumbulwa. Pigia Bwana makofi mazuri. Na sisi tutakuja tuimbe, na sisi tutakuja tuungane na wewe. Wewe fikiria, sisi tunaungana na wewe hata ukiwa mfu. Tunasikia, tunafanya ibada, tunafanyia mwenzetu katika Bwana. So yafikirie hayo. Pigia Bwana makofi mazuri.
Point number 3, tunamalizia. Point number 3. Mapenzi ya Mungu yanatoa mwelekeo wa maisha ya mtu. Mapenzi ya Mungu. Nasimama hapo. Mapenzi ya Mungu yanatoa mwelekeo wa maisha ya mtu. Wataka kuwa nani? Wataka kuwa vipi? Wataka kuwa wa maana? Wataka kuwa mtu ambaye ana heshima zake? Wataka kuwa mtu ambaye ataheshimiwa nyumbani, ataheshimiwa katika mahali popote. Haya mapenzi ya Mungu yanatoa mwelekeo. Piga Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Alikwe Yesu. Mnamala mkali atoa kutegemewa pale nyumbani, wawe wanakuheshimu, yanatoa mwelekeo. Hata sasa hivi Mungu ametoa mielekeo katika maisha yenu. Hapo kwenu mnajulikana, wewe wajulikana tofauti kabisa, wanakuheshimu mpaka pale nyumbani. Pigia Bwana makofi mazuri. Wamekuachilia leo uje kanisani kwa sababu wanajua wewe sasa unaishi maisha yaliyo na mpango na mapenzi ya Mungu. Umeruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yanatengeneza mtu, yanatoa mwelekeo katika maisha yake, tabia zake, njia zake, maneno yake, heshima zake, anakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Kuhatahatwa kunako. Pigia Bwana makofi mazuri. Hey, unajua hadi vile unavyokuwa na ukiishi katika Bwana, majaribu yakiwa mengi watajatatu. Lakini kaisa maisha ga mtu wa Mulungu undahazwa gareo garego ni kusingizirwa hayatakugusa. Lakini ukikala utahazwa ukikala vimungo kana kuguta. Lakini nataka niwaondoe pale. Ikiwa utatajwa ya kusingiziwa hayakugusi maisha yako, hata yakufikirii karibu. Aliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimwivie na wikwiya gana kukutanayo. Aliko Yesu. Nimalagiye na wekulaga gana kukutanayo. Isokala gana galuka gana muhire yamba ya namba ni malagi. Akusingiziraye gana muhire. Pale ningewasomea pale mbele, ujue ya kwamba katika kulindwa na Bwana, ujue wewe ukitaka umguse mpako wa mafuta wa Bwana, ujue yale yote unayomtupia yanakurudi. Wewe sasa unakuwa kilema kwa sababu utapigwa na hayo maneno ya yale ambayo umemtupia. Aliko Masihi. Ye mchungaji bana vivi nakalaka vihenda umanye utagira karemho. Munda lumira aliko Yesu. Kwa hiyo anayekutaja kwa ubaya kwa kukusingizia, ujue yale anayokutaja nayo yanamwelekea huyo tena. Huo ni ushuhuda na ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu yanatoa mwelekeo. Sema mapenzi ya Mungu yanatoa mwelekeo wa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikuwa ananipa neno juzi kwa ajili ya vijana. Aliko Yesu, vijana najua mnatamani kuwa watu fulani. Hamjafika huko. Sisi tumefika tayari, hata tuko hapa vile mnatuona tuko hapa tayari. Aliko Yesu, vipi watu fulani? Sema amen. Ndio umeona hapa kuna mama fulani, baba fulani, nyinyi hamjafika huko. Na nyinyi mnatamani, najua mfike mahali kwanza upate kazi nzuri, kwanza yani mna mawazo mengi, nataka niwe daktari, nataka niwe dereva wa ndege, nataka niwe wa MCA, nataka niwe mbunge. Huko huko mnakoelekea ni kuzuri, lakini lazima kuwe katika mapenzi ya Mungu. Ukiwa ni udaktari, uwe katika mwelekeo wa mapenzi ya Mungu. Ikiwa ni uinjinia, ukawe injinia. Mahali atakapokuweka injinia, ujue amekuweka injinia mahali palipo na watu. Fanya mapenzi ya Mungu. Huko ni kuzuri, lakini unaenda kwa kusudi na malengo ya Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Gonya ukifika kwa vijana, ukishikwa mkono na Bwana akakuinua, ujue amekuinua kwa nini, angalia mapenzi yake ni nini. Sema amen. Urudi hapo uifanye kazi ya Bwana. Takala kunakala unahubiri haha, elo kusupport kazi ya Mungu haha, basi wafanye mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Huo mwelekeo Bwana atakuinua, atainua familia, utakuwa na familia nzuri utakayotembea ukijivunia. Pigia Bwana makofi mazuri. Nisomee Yeremia 10:23 na Isaya 53:6. Na tunamalizia pale. Yeremia 10:23.
Alikwe Jesu. Haleluya. Athu manyemelezi, marere mana madzo. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Sema amen. Manatafakari, manafikiria. Gano maneno gano gosini gano. Alikwe Jesu. Gaga maneno ga moyo ganatengeza mut'u akale mut'u wa muhimu. Si maneno garyahu ga kuryahu. Alikwe Jesu. Sema amen. Salamuka be na ndonga. K'agatengeza mut'u gago. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au na lungo na kifudu. Bwana Yesu asifiwe. K'amana haya kamare. Simakala ni kwanza kupiga uchi kwanza. Bwana vina mahendzazho. Lakini nini unatengeswa tu kala heshima. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako likitoka si neno dogo, ni neno zito. Vile unaongea na watu, neno lako moja dogo ni neno zito kwao. Sema amen. Amen. Tha mafike hat'u maambe be kisha iye waokoka, muriche. Isome.
Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake.
Ee Bwana, Simama pale. Najua ni huyu ni nabii anayeitwa Yeremia. Bwana anamuita, anamwambia maneno ya ajabu. Sasa nabii naye anaongea, anasema, "Ee Bwana, najua ya kuwa njia yako haimo katika maisha ya mwanadamu." Sema amen. Haleluya. Yaani mwanadamu njia zake ziko tofauti na njia za Mungu nazo ziko tofauti. Yaani Mungu hata siku moja hataongozwa na mwanadamu. Pigia Bwana makofi mazuri. Alikwe k'andakubali kwa sababu anamanya uwe akikupa nafasi Mulungu umuongoze, undamufisha hibewe. Sema amen. Alikwe Jesu. Oh, nina Mulungu, udzamulongoza Mulungu, nahenza uendesha Mulungu. Undafika haryahu ukatsoke, uambe ukala, haenda hake Mulungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanadamu apelekwe na Mungu, aongozwe na Mungu. Hapo njia za Mungu sasa zikiwa zinakuongoza, wakuwa katika ule uungu, warithi uungu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Utawekea mikono watu watapona. Utaombea safari yako itafika, utafika salama. Utaombea jamii yako italindwa. Pigia Bwana makofi mazuri. Utapata kachache. Alikwe Jesu. Yaani utapata kachache ka Mulungu, vikara una uryahu Mulungu uchache. Ndio maana kama unaombea mtu anaumwa na kichwa anapona. Sasa Mungu amekubali. Ela uwe be ukamwambire Mulungu nahenza yuyu ahole yuyu. Mbona kuhenda kazi ino? Hapana, mpe Mungu mapenzi yake afanye. Wewe kuwa chombo. Pigia Bwana makofi mazuri. Hebu nimalizie hapa.
Kuelekeza hatua zake.
Kuelekeza hatua za mwanadamu
si katika uwezo wa mwanadamu.
Si katika uwezo wa mwanadamu. Munasikira at'u a Mulungu. Alikwe Jesu. Ili ukanende tototo, na ili ukanende kahi za mahendzo ga Mulungu, si uwe ukakwache kumulazimisha Mulungu. Ni uwe ukangire kahi za hatua, kwa sababu Mulungu ndiye afulongozaye kahi za hatua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika zile steps za kuwa utakuwa nani, mpe Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Katika yale mawazo yatawekwa na Mungu vile utakavyokuwa, wewe hujui. Lakini atakapokuwa amefunua na kuweka, aweke wazi vile utakavyokuwa, hizo steps za kuwa kama vile Mungu anavyotaka, mpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Unataka uwe daktari, lakini sasa unasikia katika maishani mwako kuna vitu vitatembea vilivyo kama vya kidaktari. Unasikia Roho wa Mungu anakuongoza, unaelewa zaidi katika hilo eneo. Inafikia mahali sasa wataka kuisomea hiyo kazi. Yaani Mungu anakuongoza. Gago ga dakitari sigadima hata vichache, alikwe Jesu. Mino hata kuku washinda kuido nashindwa kutsinza kuku, ndadima zha dakitari, alikwe Jesu. Siza kutsinza kuku mino, Bwana Yesu asifiwe. Yaani nihale kishu bidi, ndagwe haya tanki buriro na mama katsinze gare, alikwe Jesu. Sidima kutsinza kuku, lakini ariye ni dakitari anahenda. Sema amen.
Sasa kuna watu tayari ndani zao, katika maisha yao kumewekwa hivyo vitu vya kiudaktari, na hivyo vinahitaji mwongozo wa Bwana. Utamuona anasoma kama wengine, lakini kumbe huyu mtu ametengenezwa kwa daktari. Utamuona sasa wanatawanyishwa, huyu anaenda kuwa dereva, huyu anaenda kuwa